Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah, leo tunaendelea na darasa yetu ya hadithi katika kitabu chetu hiki Bulughul Marami cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, na twaendelea na mlango unaohusu masala ya nyakati za swala, hadithi ya 8, hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri pale aliposema kwamba amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna swala baada ya swalati subuhi mpaka lichomoze jua, na wala hakuna swala baada ya swalati al-asri mpaka lizame jua. Na katika lafdhi la Muslim yasema hakuna swala baada ya swalati al-fajri. Wala huwa an Uqbata ibn Amiri, na ana vile vile Imam Muslim katika mapokezi yalopokewa kutoka kwa Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu anaeleza ya kwamba thalathu saati, saa tatu, nyakati tatu, sio saa tatu, hizi ni saa tatu lakini tofauti tofauti. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanhana an nusalli fihinna, atukataza Mtume sallallahu alaihi wasallama kuswali ndani ya nyakati tatu hizo, nyakati tatu ambazo Mtume alikuwa akataza. Sasa kuswali ni ibada, mbona tena akatazwa? Lakini kitu muhimu sisi tujue kwanza hizo nyakati ni zipi, ili nasi tukatazike nyakati hizo tusije tukaswali. Anasema wa an nakbura fihinna mautana, na kuwazika katika nyakati hizo tatu mauti wetu. Nyakati tatu hizo, hata kufanya yale maandalizi ya kumswalia maiti na kwenda kumzika, Mtume alikuwa akataza. Wakati wa kwanza ni upi? Anasema hina tatluu shams, ni pale linapochomoza jua, wakati linapochomoza jua, bazighatan, likiwa linazagaza, jua likiwa linazagaza. Kuzagaza ni kule kutoa ile miale yake. Pale tunasema jua linazagaza, linatoa miale yake. Wakati ule Mtume alikuwa akataza msiswali na msiwazike maiti wenu, hata tartafia, mpaka jua lipande, litoke katika ule muda wa kuzagaza, lipande kadiri cha kiasi kama cha mkuki kidogo, lipande juu lile jua, kwa sababu wale wanaoabudia jua huwa ule muda wakati jua limetoa ile miale yake ndo wanaliabudia pale, wanadai kupata manufaa kupitia ile miale. Wakati wa pili, wa hina yaqumu qaimun dhahirati hatta tazula shamsu, na wakati ambao asimama mwenye kusimama, anasema lakini ikawa ni dhahira, akiwa yeye moja kwa moja yule msimamaji, ukisimama wadhihiri wewe, yani kivuli huna kivuli, ndio ule wakati ambao wadhihiri wewe ukisimama sawa sawa, wakati wa istiwai ule, maana yake kivuli kinakuwa kimekatika muda ule. Anasema hata tazula shamsu, mpaka lipetuke jua, Litoke kwenye ule muda, likisogea kidogo ndio kivuli chapatikana. Muda ule pia Mtume alikuwa akataza watu wasiswali. Wakati wa tatu, wahina tatadhayafu shamsu lilghurubi, na wakati ambao jua tatadhayafu, anasema maana yake lapondokea, wakati ambao lapondokea jua, tatadhayafu yani tamilu, linakuwa lapondokea ashamsu, hilo jua, lilghurubi, kwa ajili ya kuzama, yani lishashuka kabisa, ndio lataka kuzama. Muda ule nao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akataza watu wasiswali na wasizike maiti wao. Walhukmu thani inda Shafi'i, na hukumu ya pili mbele ya Shafi'i, min hadithi ya Abi Hurairata, katika hadithi ya Abu Huraira, bisanadin dhaifin, kwa sanadi iliyokuwa nyonge. Wazada, na akazidisha, illa yaumal jumaa, akazidisha akasema isipokuwa yaruhusiwa siku ya Aljumaa. Siku ya Aljumaa ndio inaruhusiwa, hata kama jua likiwa katika istiwai, waruhusiwa kuswali. Kwa hapa kwetu saa 6 kamili jua linakuwa liko utosini, waruhusiwa siku ya Aljumaa. Lakini siku nyingine imekatazwa, siku nyingine imekatazwa, na hii ni kwa ajili ya ubora na utukufu wa siku ya Aljumaa. Haya, kwa nini aseme hadithi hii ya kupitia Abu Huraira kwa sanadi iliyokuwa dhaifu? Kwa sababu kuna bwana mmoja huyu mpokezi anaitwa Ibrahimu ibn Yahya. Sawa, yeye ni munkari. Ibrahimu ibn Yahya ni munkari. Lakini Ishaqa ibn Abdillahi anasema ni hadithi ambayo ni mursal, haina shida. Ishaqa ibn Abdillahi kupitia yeye hadithi hii haina shida. Lakini mapokezi mengine Abu Huraira, Ibrahimu ibn Yahya, yeye hadithi zake kidogo zina mushkili. Lakini pamoja na huo udhaifu kwamba hadithi hii yafanyiwa kazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hadithi dhaifu zikikutana nyingi huwa zaitwa ni hasanun li ghairihi. Sasa dhaifu hii, dhaifu ile, dhaifu ile, zikikusanywa dhaifu tatu tayari inapatikana nguvu. Kwa hivyo yafanywa kazi, kwa sababu imetanguliwa na hadithi ambazo zaonyesha kwamba nyakati hizi zimekatazwa kufanya nini? Kufanya ibada. Naam, hadithi nyingine asema wa an Jubairi ibn Mut'imi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya bani Abdi Manafi, enyi bani Abdi Manafi, la tamna'u ahadan, msimzuie yoyote, tafa bihadha albaiti, ambaye ametufu, yani amezunguka katika nyumba hii. Enyi bani Abdul Manafi. Abdul Manafi ndio ambao walikabidhiwa funguo za pale haramu, wakaambiwa msimzuie mtu yoyote ambaye ataka kutufu kwenye nyumba hii. Wasalla, na akataka kuswali, ayata saatin shaa, katika saa yoyote anayoitaka. Anayetaka kuswali saa yoyote msimzuie, min lailin au naharin, anasema iwe mchana au usiku, msimzuie kuswali saa yoyote. Umeelewa hapo vizuri? Rawahu al-khamsa wa sahahahu Tirmidhi wa Ibn Hibban. Sawa? Haya. Hadithi ile kule inasema kuna saa zimekatazwa, hii inaruhusiwa, si ndio? Saa zote. Ndio hapo watu watakiwa wasome elimu ya jamu baina al-adilla, ujue kukusanya kati ya dalili. Sasa twakusanya vipi? Moja miongoni mwa kanuni za kukusanya, tunakusanya hivi: Kwamba hadithi hii ya hapa yaruhusu kuswali swala zote za faradhi wakati wowote, na ile pale juu yaruhusu kuswali swala za faradhi katika nyakati zote, lakini yakataza kuswali swala ya sunna katika wakati uliokatazwa. Tukifanya hivyo sasa tumekusanya ile kule tumeifanyia kazi na hii nayo tumeifanyia kazi. Hapa sikasema swala wasiwazuie kuswali, kwa hiyo ni swala za faradhi. Ama swala za sunna hizi katika wakati ule zinakatazwa, wakati wa jua likichomoza, wakati wa istiwai na wakati jua linazama. Kwa hivyo hapo inakuwa tumekusanya, kunakuwa moja ni amu kwa upande mmoja na ni khasu kwa upande mwingine. Kwa hiyo ile khasu inakuja kuhusisha ile amu. Tunasema wakati wote ni haramu kuswali, sawa eh? Wakati wote ni halali kuswali swala za faradhi, lakini kuna wakati ambao ni haramu kuswali swala za sunna. Tunakuwa tumefanya kazi kwa hadithi hizi zote. Insha Allah, Allah ajalie kila la kheri. Kwa leo tutaishia hapo. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atufungulie ufahamu wetu tuweze kuielewa vizuri haki na kuweza kuifuata. Jazakumullahu khairan jaza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi minkum.